Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo Yesu, leo nikualike kwa pamoja tujifunze Rozari ya Huruma ya Mungu. Rozari ya Huruma ya Mungu ni rozari ambayo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alimfundisha Sister Faustina mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1935, na alimfundisha kwa ili awahimize watu waweze kuisali rozari hii kila wakati. Nitaelezea kwanza namna ya kuisali rozari hii. Baadaye nitaelezea umuhimu wa kuisali rozari hii na ahadi ambazo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alimpa Sister Faustina kwa ajili ya yoyote yule atakayeshiriki kuisali rozari hii kwa uaminifu, na hasa itimiapo saa 9 kamili. Rozari ya Huruma ya Mungu unatumia rozari ya kawaida tu ulionayo. Katika rozari ile ya kawaida ulionayo utaona kwamba, ngoja nikuonyeshe sehemu ya kwanza. Hapa utasali Baba yetu uliye mbinguni, baada ya kusali sala ya kujitakasa, sala ya maungamo na kuungamia, ndio utasali Baba yetu moja, Salamu Maria tatu. Tendo hili hapo utasali sala ya nasadiki, sala ya imani hapa. Baadaye sasa tunaanza rozari ya huruma ya Mungu. Baba wa milele, ninakutolea mwili na damu, roho na umungu vya mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Na chembe 10 hizi zinazofuata ambazo huwa tunasali Salamu Maria. Sasa utasali sala kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, uturumie sisi na dunia nzima. Utasali chembe hizi mara 10. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, uturumie sisi na dunia nzima. Japo kuna wengine wanasali kwa ajili ya mateso yake makali, ni sawa tu, tunaongelea mateso ya Yesu. Utasali chembe hizi 10. Baadaye utafuata kila tendo, utasali kama tendo la kwanza ulivyosali. Baba wa milele, ninakutolea mwili na damu, roho na umungu vya mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Ukimaliza tena utasali chembe hizi 10 ulizozoea kusali Salamu Maria, utasali kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, uturumie sisi na dunia nzima. Na mwisho wa rozari yako yote utamalizia kwa kusali sala Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye nguvu, mtakatifu usioweza kufa, uturumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye nguvu, mtakatifu usioweza kufa, uturumie sisi na dunia nzima, mara tatu. Wengine hupenda kusali Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, uturumie sisi na dunia nzima.
Utapaswa kusali mara tatu. Utakuwa umemaliza Rozari Takatifu ya Huruma ya Mungu. Na kama kuna litania yake utapata nafasi ya kuimba litania ya Rozari ya Huruma ya Mungu. Lakini hebu tujikumbushe, Bwana wetu Yesu Kristo anataka tufanye mara nyingi iwezekanavyo novena Rozari ya Huruma ya Mungu, novena ya siku 9 9. Novena hii tuisalipo tutapata neema tuiombayo, bora tu ipatane na mapenzi ya Mungu. Yoyote yule afanye novena ya huruma ya Mungu ana budi pia kusali rozari ya huruma ya Mungu kwa matayarisho ya sikukuu ya huruma ya Mungu au wakati mwingine wowote ule katika maisha yake. Ahadi za rozari ya huruma ya Mungu ni kubwa na ni nzuri, ambazo Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kumpatia Sister Faustina mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1935. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, heri yake mtu yule ambaye katika maisha yake amejizoeza kuikimbilia huruma ya Mungu, kwa maana siku ya hukumu ya mwisho hatahukumiwa, huruma ya Mungu itamkinga. Mwanangu, wahimize watu waisali hii rozari ya huruma niliyokufundisha. Kwa kuisali rozari hii nitawapa kila neema waitakayoiomba. Hata wakosefu wagumu wakisali, nitajaza roho zao kwa amani na nitawajalia kifo chema. Na akaendelea kusema, unaposali rozari hii karibu na mtu anayekufa, mimi nitasimama kati ya roho hiyo na Baba yangu, si kama hakimu mwenye haki, bali ni kama mwokozi wake mwenye huruma. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kuwaombea wagonjwa, kusali pamoja na wagonjwa rozari ya huruma ya Mungu, maana huruma ya Mungu itawakinga. Na anasema kabisa yeye si kama hakimu mwenye haki, bali ni kama mwokozi wetu mwenye huruma. Na alimwambia Sister Faustina kuwa nataka Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka iwe ni sikukuu ya huruma yangu. Siku hiyo kilindi cha huruma ya Mungu kitakuwa wazi kwa watu wote. Niwapongeze wote wanaozingatia Jumapili ya kwanza ya Pasaka, na niwahamasishe wote wasioitambua umuhimu wa kushiriki novena hii ya Jumapili kuelekea Jumapili ya kwanza ya Pasaka. Umuhimu wake ni mkubwa sana katika kuomba huruma ya Mungu. Lakini na mwisho, Bwana wetu Yesu Kristo alimuomba Sister Faustina, itimiapo saa 9, omba huruma ya Mungu, huruma ya Mungu hasa kwa ajili ya wakosefu, aidhuru hata kwa dakika chache. Ndugu yangu, nikualike sasa tujizoeze kukimbilia huruma ya Mungu hasa saa 9 alasiri, hata kwa dakika chache, na huruma ya Mungu i wazi kwa watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Nikualike sote tuzidi kusali Rozari ya huruma ya Mungu na kukimbilia huruma ya Mungu kila wakati. Asante, nikushukuru wewe unaonisikiliza, nikushukuru sana sana.